Yanga ambayo inafanya usajili wao kwa uwezeshaji wa wadhamini wao GSM leo Agosti mosi mwaka 2020 imekamilisha rasmi usajili wa beki wa kati Bakari Mwamnyeto akitokea Coastal Union. Mwamnyeto amesaini mkataba miaka miwili kuitumikia Yanga, ambapo sasa anakwenda kuimarisha safu ya ulinzi ya timu hiyo. Hatua ya usajili huo wa Yanga umewapiga bao watani wao Simba na hata Azam ambao walikuwa wakimpigia hesabu beki huyo ambaye amekuwa na msimu mzuri. Mwamnyeto ametambulishwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Africans baada ya kuposti picha akiwa na sign, alafu kwenye caption akaandika maelezo ambayo yalikuwa yakisomeka kuwa Beki Kisiki Bakari Nondo Mwamnyeto amejiunga na kikosi cha timu ya wananchi kwa kandarasi ya miaka miwili. Wakati usajili wa Mwamnyeto ukikamilika, wakafanya usajili mwingine wa beki wa kushoto Yasini Mustafa. Mustafa amesaini mkataba miaka miwili kuitumikia Yanga akitokea Polisi Tanzania aliyetumikia msimu uliomalizika. Ndani ya siku mbili Yanga imekamilisha usajili wa wachezaji watatu, ambapo mapema jana kiungo wa Kagera Sugar Zawadi Mauya, kisha leo akafuata Mwamnyeto na Mustafa. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usije kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.